Ni hivyo. Hi, welcome. Hii ni episode 5. Tuchapiane podcast.
Welcome back. I'm Doti.
We are back. Naitwa Amo.
Kama kawa, tuchapiane, tupige story, tueducate, tufanye nini ingine?
We have fun.
To entertain.
Fun na kuentertain si kitu moja.
Ah, hakuna. Si kitu moja.
Unaweza entertainiwa na kitu si fun.
Eh?
Ati umesema nini?
Hajasema ni fan gani?
Unaweza entertainiwa na kitu si fun.
Hajasema ni fan gani? Inaweza kuwa ni fan.
Fun ya kuzunguka.
We have fun.
No, fun ya fun ni furaha.
Ah, mi niko right, we have to.
Fun hiyo furaha.
Okay.
Kufurahia.
Kufurahia. Furaha riboribo.
Ha?
Mm.
Mpwito mpwito.
Eh, eh, un- bana.
Eh. Au situtishie.
Lakini inakaa Kiswahili ilikuwa favorite subject yako.
Unatutishia hakuna
Ni ukweli?
mpito mpito.
Na
Mimi English.
Favorite yako?
mimi maths.
Ha?
Na ndo
Ah,
Yenye ulipata 3.
nilianguka No, nili physics.
Eh?
Ni physics.
Unapata physics 3, math your favorite.
Maths nilikuwa napita eh.
alituambia ulikuwa group leader wa Mao.
Mm, mhm,
Oh,
Okay. You go on.
mm. Lakini haikunisaidia in life. Course, lakini though course yenye nilifanya bado iko na kahesabu hapo katikati.
ilikusaidia kwa hiyo course.
Lakini hiyo course hainisaidii saa hii.
Lakini si sahii mawe inakusaidia kupiga hesabu, kuhesabu pesa, net worth, unaangalia
Kuhesabu ile pesa niko nayo. Ai, net worth hapana. Ni ile uko na dhao asubuhi, jioni unafika unaanza kuhesabu. By the way, pesa nilitumia wapi? Unakuwa mathematician.
what's your I am broke amount.
We, mi niko na less than thou niko broke.
Eh? 700 uko broke.
Very.
Yeah.
700 niko rich.
Una ukiwa na thao utumie tu hiyo pesa hata so au utajua venye hiyo ingine itaisha.
Eh, 700 uko poor, uko broke, eh?
So yako ni gani amo?
Wewe uko broke uko na pesa ngapi?
Yenye hizi betray Yesu.
Gani? Swali.
Eh?
Yenye hizi betray ama yenye Yesu hakuuzwa.
Eh?
Yesu aliuzwa 30 bob.
Eh, 30 bob.
So kumaanisha wewe ukiwa na below 30 uko nini?
Nikuwa na 30 kuteremka niko broke.
Eh?
Na wewe Lemi.
Dhao mbili.
Hai!
Jamani rich.
Eh?
Maybe uko rich.
Ah, ni sasa si ukipata uko na dhao mbili si hauna pesa sasa.
Jamani rich.
Thao mbili hauna pesa?
2K.
Hey!
Bro, unajua 2K inakufikisha wapi?
Wapi?
Tukai ni pesa mingi, mi hata inaweza enda 2 weeks.
Tu. Ah, nini kwani na deal na akina nani guy?
2 weeks kwani wewe ni comrade?
2 weeks.
For me inaenda 2 weeks juu niko na mtoto. So unaona kuna zile vitu nitahitaji kubuy on a daily basis.
Oh. Oh, ah. Uko broke na 2K.
So tuki unaweza tumia in a day.
Eh, my like fuck, naweza pata tu 2K hivi.
Si na day like ile pesa unaona imepakia ndo uko nayo like we unaona unasota.
Basi we ni sonko.
Huh?
Nikiweza pata 2K hivi mimi na flex.
We,
Unaenda wapi?
Ay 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 ay, ay, lazima mjue.
hiyo pesa inaweza kufikisha Mombasa.
Yeah.
Wewe unasema uko broke ukiwa na 2K.
2K bro. Eh bwana.
But I guess watu shinda yenye watu wako nayo sahii ni ku nini? Kumanage do na nini? Discipline ya pesa.
Financial discipline ni ukweli by the way. Na hiyo ndo ina lead to mtu kukuwa na debts mingi.
Hiyo wewe
Mbona
Mimi
hujui financial nini?
unasema ai?
pana story ya 2K bado inanishtua tu.
Hujui financial discipline.
Lakini unajua ni kama hujakuwa na huja encounter life.
2K
Like sahi uko na account ya kusave.
account?
Huh?
Hapana, na save nini sasa?
Sio pesa yenye unakoni mzazi.
Si kidogo yenye unapata.
Hakuna. Mi siko. Mi na work by the way.
Ni sawa unawaka tukatai, lakini kuna ile tu I used to have, lakini tangu nipoteze kazi hiyo account inanisave.
Uko na account ya kusave.
Umeelewa?
Nini najisave?
Account inanisave.
Njia.
Juu sina kazi sahi na ile income yenye niko nayo it's less according to the expeditions.
Oh. But na encourage watu hapa nje msave, ukuwe na discipline ya pesa.
Si ndio?
Lakini tuliambiwa unaweza save ufike mita udedi.
Usisave bwana, usisave bwana.
Usisave ujinyime.
Mia haiwezi jenga.
But ya umuhimu, kitu muhimu ni usave na purpose.
Usisave ujinyime.
Si ati hauna food una save, una save ya nini?
Ndio hiyo sasa.
Oh.
Save ukiwa na purpose, unataka kufanya hiyo do nini? Like have a project.
Like, una save, useme unasavia kununua bike. Hiyo pia ni goal ama
Bike bike ndo
Bike gani?
purpose.
Bike, bicycle ama bike nduthi?
ikusaidia na nini?
Zote. Inaweza kuwa
So ina
Ah, bike
mountain bike, inaweza kuwa
depend hii bike ni itakusaidia
itakurudishia.
itanirudi
aje. Isikuwe tena ni liability.
liability ama kitu ya leisure. Ni leisure ama mnaitanga ya luxury.
Hapana.
Si kitu ya leisure ndo liability, si asset.
As in,
Oh!
Eh?
Hey! Hata sikuwa najua ni okay.
Hujui liability ni kitu haikusaidii, like it's a liability to you.
Sijui, like niko naona imsaidii. Lakini naweza sema nasavia TV.
TV itakuwa.
Hiyo ni liability. Si ndio? Mm.
Juu kitu bado ina depreciate, I make do.
Hai, si basi ni kusema ni kila kitu isipokuwa shamba.
unajua inaweza kuwa unauzanga maziwa. Unapeleka maziwa hivyo, unapanda nduthi ya mtu, alafu una save.
Like
Alafu sasa vile una save, unanunua nduthi yako. Ukinunua nduthi yako, sasa wewe ndio utakuwa unapeleka wewe mwenyewe na nduthi yako. Unaona hapo umesave na purpose. You see? Kujeni niwafunze business by the way.
Eh? Ingine.
Bidhia hapo uko na point ingine.
Ah.
Kama sasa yako si una bake cake.
Kwani nawaambia
Sasa future plan yako ni gani? Umbekiange tu kwa nyumba.
Ah, nafikiria kufungua bakery na maybe kuexpand ikuwe na vitu zingine.
So sasa unapaswa kukuwa na place ya kusave.
Sasa na save nini na mimi mwenyewe?
Si ungoje, si ati nini?
bakery utasave.
Si kwani si sahii unapata do.
Eh?
Si sahii unapata do, si una save kidogo, mtu anaanzia kidogo. Unapata si ungoje.
Kuna ile yenyewe
Kuna ile yenye nini?
na mbona unanishautia by the way?
Ban.
Unapata una save. Unajua mtu huanzia kidogo.
Usinishautie, mimi ni last born.
Mimi ni last born.
Wewe ni last born.
Eh.
Unapata una save kidogo, unaanzia tu mahali.
Ni sawa unaweza anzia mahali lakini una kama saa hii naweza kuwa napata hiyo pesa lakini ndo natumia kufeed familia.
So hiyo biashara yako haikusaidii.
Yanisaidia na nini na ndo unalipa rent nayo na nunua hizo vitu zote nataka.
So wewe hauna future ya kuexpand.
I do have a future.
Sasa utaifanya aje?
Uko na future na usave.
So
Ngoja niwaambie kitu yenye mimi hawezi niambia ni save yet nalala njaa leo.
haya plan yako.
Ama nikae na pesa kwa account.
Si ndio nimesema usave na purpose.
Yes, I have a purpose. Lakini in case ifike mahali nipate leo sina order. I have to eat kwa hiyo nyumba, mtoto lazima avae, I have to. Sinaweza tumia hiyo savings.
Sasa umesema unataka kufungua bakery. Utaifungua aje?
We take each step each day at a time. Each step ama ni nini?
Haya, step gani? Sasa si ndio tumeuliza.
Hiyo siku ikifika nitajua ala. Haujui kama mtu anaweza kuwa hapo akuwe destiny connector.
Oh, nimemuelewa. Nimemuelewa.
Unatafuta mtu.
Ume nini? Zi.
Ah ah.
Mbona si umesema Destiny Connector?
Ah ah.
Pia unajua kuna mtu anaweza
Niko na chuki.
kuja na aniambie, by the way, naona unapikia keki kwa nyumba, can we open a shop? Una hiyo ni mtu tu amenisaidia.
Alafu akule percentage yake. Ama kufungulia tu alafu aende.
Sasa ile kitu iko ni wewe uko na hiyo dream, siku moja utafunini, lakini
But
Lakini for now sijui how it will happen.
haujaanza kufikiria. Yeah.
Umeelewa?
Oh,
unajua kitu muhimu na that's why unapatanga sahii mtu akuja kwambie nimekufungulia hii biz.
kazi ni kuomba tu Mungu.
Hapo hautatumia akili.
Wala hiyo biashara itaisha.
I know.
Si ndio? Sasa hiyo kidogo yako enda anzia tu mahali, chukua shop, hizo vitu uko nazo kwa nyumba transfer hapo. Unaona?
Kuchukua shop nayo ni tricky. Inahitaji a lot of income. Sasa napata 10K per month alafu uende ukaniambie nichukue shop ya 5000.
Sasa una grow. Sasa hii una grow.
Acha ni grow kwa nyumba. Unaona sasa one thing about business ni unaona after umeestablish nini customers wako
Na take risk.
Ah,
and you are very sure this month nitapata this amount of cash na ina nini hivyo. Hapo ndo uta divide. Umeelewa?
ndo utaanza kusave.
No, si mambo na kusave. For real, mi sijui kwa nini you people every time save, save, save.
Ah, wewe hutaki.
Like
Haya, sawa, utakula hiyo do, utakula hiyo profit, alafu utafungua bakery.
sio profit unaeka inakusaidia kulipa bills.
Ah,
Ama unasemaje Amo?
Eh.
Eh, nini?
Ama hata ana nini?
Ah?
Ana idea.
Ni nini umegoogle?
Natafuta
Ah,
business ideas.
Business ideas.
Mm.
Yenye biashara unataka kuanza.
Mm. Kabla uanze biashara.
Kuna zile vitu unafaa kuestablish kwanza, like
Unafaa
nini?
customers, the inaitangwa accessibility.
Mhm. Nini ingine?
Kama ha, wewe nawe kwani niko exam? Si pia hata ni nini fikirie.
Ingine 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 ingine.
Eh, ile ya shule later the skill.
Ah, kitu ya kwanza kama unataka kuangalia kuanza biashara mwenye uko hapo unataka kuanzia, lazima uspot location.
Mhm.
Location yako unaiweka wapi? Then ona unataka kusema nini? Lazima ujue location yenye unaweka hii biashara.
Mm.
Hiyo kitu ingine lazima upige survey kwa hiyo market. Ujue nini yenye inaweza enda huko sana. Kuna vitu watu hawapendi. Kama sahii huwezi kuja kuuza nini, huwezi uza Ishiara. Unakuja kuwauzia sijui duvet huku jua watu huku
Juu ya joto.
Kumenyesha leo.
Lakini mjifunikangi mko sure?
Eh?
si usikie huku Ishiara huwezi kuja kuuzia watu duvet.
Eh.
Unaona?
Tukiwa wagonjwa tunajifunikanga.
Sijui unakuja na jacket sijui gani za baridi, uko na gumboot. Unaona?
Huwezi enda kwa mosque, karibu na mosque kunauzia poko.
Eh, so hiyo ndo kitu ingine unapaswa kuangalia. Then unaangalia capital yenye uko nayo, pesa uko nayo. Huwezi kuwa na 10K sijui unataka kuweka electronics.
Ulianza na battery moja, socket moja, extension moja.
Eh, bwana.
Unataka kukuwa motivation speaker kwa biashara.
Eh.
Eh?
Hii kitu ina rhyme. Motivation speaker.
Na biashara
Kwa biashara.
Speaker. Speaker na electronics.
na speaker moja. Eh.
Hey!
Like wenye walikuwa wanakuja sijui I started a business of,
Eh, motivation speaker alikuwa anatuchocha hawa watu.
Nilianza na kuku moja.
Nilianza ati butchery na harufu ya nyama. Hizo ni unatuambia.
hiyo ni yako umejitungia.
Ah, kuna mwenye alituambia hivyo tukiwa high school.
Ya kiamu. Na mkaamini.
Mm.
Unaandika
Like una feel ni nini nafanya biashara mingi hazifanyi kazi, hazifanyi poa kwa market.
Sio management tu, I think most of the time.
na workers.
Wakazi wanafanya.
As in kama uko na workers wa kumbavu. Workers wenye hawezi nini biashara yako iendelee.
Lakini bado sahii ukiwa na biashara lazima bado upige marketing poa.
Mm.
Si unapata mtu ako na shop nini nini haupigi marketing, nani hata nini utauzia nani?
Sasa shop una marketia sukari na unga na chumvi.
Kwani shop lazima ikuwe ya
Ah, ni swali tu
Kuwa na ubaya.
siko na ubaya. Siko na ubaya kuongea tu kweli.
Shop. Ah.
Yes, marketing ina apply.
Mhm.
Lakini sasa nikiwa nimeweka marketing ya foodstuffs, unless kama ile iko online.
Si marketing ni ndo hiyo. Kuna types of marketing mingi.
Eh, hata audience yako.
Mm.
Juu kama saa huwezi niambia niko Ishiara hapa na market shop ya groceries kwa watu wako Nairobi.
Mm. Mbona watu wa Nairobi wana market?
Si Nairobi peke yake, watu wenye wako
Wa Nairobi wamejionea hii podcast. Podcast ya
Haya, imagine
hadi
4 na 5.
sasa, imagine sasa uko na duka ya wholesale Ishiara ya kuuza hizo cosmetics unasema.
watu wako Mwea. Mhm, mhm.
Huwezi market online.
Unaweza
Huwezi imagine unaweza uzia mtu ako Mwea.
unaweza, lakini sometimes hata mtu akinunua kitu anaangalia the, unaweza itaje, unaona transport. Juu sahii huwezi niambia ninunue bele ya unga Ishiara tuseme 1200 ni transport hadi Embu ikuwe 1500 na ningenunua Embu na 1350. Umeelewa kitu namaanisha? Hata ukimarket unafaa uangalie audience yenye una target.
So marketing inapaswa kuwaje?
Unaangalia tu wale watu wenye
But pia kama uko na kitu unafanya, sema unafanya, watu wa kusupport hivyo.
unaangalia. Na bake keki, mnisupport, mnunue keki.
Tuna bake na hujawahi tuambia
Keki haujui. CEO D Del Cakes Embu, located in Embu.
Unafaa utuletee keki.
utuletee cake hapa
Nitawaletea episode next.
Next episode.
Sambo tu.
Next episode nitakuja nitawabekia.
So mkikosa kuona keki hapa,
Watakuwa wamekula behind the scene.
Tunafaa waone tukikula.
tunafaa waone, wajue ni serious.
Si tumewaambia.
But then ni serious.
Eh.
Unaweza yatembea kwa page yangu Dorothy Matthews Facebook. Matthews ni babangu.
Dimadhi.
Dimathio.
Huyu ni mtoto wa Dimadhi.
Unasema nini?
Mimi nafanya biashara gani? Niwaambie.
Eh.
Mimi nafanya biashara ya kuuza viti.
Viti za plastic kama hizi zingine sofa.
Viti. Bwana, nauza plastic, mimi nauza planyo. Siwezi uza planyo. Viti za mbao.
Viti.
Niko na hadi showroom.
Ah, so hiyo siku ingine unatuletea sambo.
Kiti.
Hapana.
Anatuletea kiti.
Unatuletea kiti.
Unaletea kila mtu kiti yake.
Kiti ya?
Hatutakalia hizi.
Hapana, kiti si kaa keki.
Juu keki iko na.
Keki unaweza beba utuletee. Unaona? Sasa kiti bado ni kinini, unajua ita nini cost transport.
Ama tukuje tushutie hapo kwa hizo viti.
Kwa hiyo showroom yako
Nitalipia.
Eh?
tunalipia nini na tunakusaidia kumarket.
Tuna market.
Hapana, nitajimarketia bwana. Mtamaliza viti customer akatae kununua. Sina ubaya, lakini
Hebu tuambie nini na kumotivate kwa life.
My baby. Huyo ndo hufanya niamke, ni hustle, nifanye kila kitu. Kama si yeye, ai, nilikuwa nisharudi kwa mzazi nikae hapo nilishwe.
Eh? Nini na kumotivate amo?
njaa. Njaa na kusota.
Kutoka saa hii tumechange. Wewe ndo unapenda kukula sana.
Ah, nani alikuwa kwanza? Ni wewe.
Sasa hii ni wewe. Kila time anaongelelea food.
Ah, mimi sitaki.
So jando ina kumotivate.
Imagine.
Obvious, siwezi taka kukua njaa. Siwezi taka, najua na kusota.
Eh. Sasa njaa inaletwa na kusota.
Sasa siwezi taka kusota nihisi njaa. Unaona?
Eh.
Unakuwa motivated na nini?
Motivated na nini sasa?
Hata hujui, una idea. Unajua kama saa hii ukiamka kuna ile
Got nothing. Hataki kunikopi.
Eh.
kuna ule unaamka unasema I need to achieve this. For me, ni juu I want to give my baby the best life. So siwezi taka grow akisema siku experience hii ama ile.
Mimi ndo najimotivate. Nataka kujipea the best.
Huyu hataki food kama wewe.
Ni njaa. Hataki kuiweka vizuri.
Sitaki kukula vibaya.
Ati unajimotivate sitaki ni njaa bwana.
Unajimotivate na food.
Ah, alafu nani uku motivate, like nani una feel amekujenga kwa hii life?
Amenijenga.
Mi na feel kama madhe ameplay a big role na wazazi,
Hadi mimi mkoro wangu na
like
Hadi mi my parents by the mi my parents nikiwa na anything wanakuwa wa kwanza kupigia.
babangu. Hawa watu nao wameng'ang'ana. Hawa watu wameng'ang'ana.
wameng'ang'ana
Ndio nifike mahali niko, as in
na ndo
ndo bado na nini, bwana.
unaendelea.
Hawa wazazi wanafaa.
Like au ni the support ile mingi inatoka kwao. Anything you have you call them.
Sasa isipokuwa wazazi.
Isipokuwa wazazi. Me I have a friend huyu hata I tell him ni him namwambianga anything before hata nifanye.
Okay.
Like he has been of great help since 2021.
Wewe him.
Nani ni he or she?
He
Ni him.
Huh?
Him.
ni him. Ni him hata
He.
He?
he would.
Male. Hey, bana.
Oh, unamwambianga ukiamka
Si everything. Si hata nikiamka. Unaona anything that
unataka kufanya.
Leo kuna mahali nataka kuenda.
yeah. Not si kitu kama unaona kama sahi I need to start this. Lazima nimconsult nimwambie, by the way, what do you think about this and this?
But pia I guess kila mtu lazima ukuwe na mtu una look up to, hata kama hamuongei, unaamka tu unaangalia vitu anafanya, inakumotivate hata kama hajui.
Umeelewa?
Like lazima mtu ako na ule role model, yani mtu unaangalia.
Mimi niko na role model kweli.
Mi sina role model, lakini kuna mtu mwingine isipokuwa sasa wazazi,
Hata mimi sina.
Eh,
as in hadi mimi kama D. Hadi mimi lazima ni consult kabla nifanye kitu. Ni wawili kwanza, kuna mwingine, kuna mmoja anaitwa Kedira, by the way Kedira, thank you sana. Ni best yangu sana, ni mori wangu, ni boys wangu.
ehe, ana watch.
Umekuwa big up.
Bana.
Amekujenga.
Huyu jamaa amenijenga.
Next.
Nikitaka kitu, afu kuna mwingine anaitwa Ann.
Eh, eh.
Usicheke.
Ana amefanya nini?
Mbona unacheka? Eh?
Na yeye ni wa
Amefanya nini?
Hadi yeye nikitaka kufanya kitu lazima nimuulize.
Like ni ile ya ku seek to another advice ama perspective from somebody else.
Ndio hiyo. Manze.
Umeelewa? Kama sahii unafaa nataka kuanza biashara. Like, do you think this is the best place ama do you think this is the best thing? Hivyo tu.
But pia ukichoose hao watu unaangalia vizuri. So aiambia mtu plan zako hivyo tu unaamka nini nini.
Kuna watu wa
That's why umesikia it's one
Be a very choosy person.
intelligent.
person mwenye ako yule specified tu. Alafu ni mtu anakusupport mwenye nitaambia, by the way, I'm thinking of doing this and this, and niulize, what do you have? Ama how do you want to do it? So nikishamwambia yeye ataniambia like this is the best way, this is, anakwambia by the way we'll figure it out.
Ule mwenye hata ukimwambia uko na lesi ya hii do,
Hata kama si we'll figure it out, anakwambia check your M-Pesa.
hata kama hana hizi kuambia hana, anakwambia tegea.
So that's the same case na mimi, na sitamtaja jina by the way. I will be crucified for
Juu
Mimi nitataja hadi kuna
this.
labda kuna mwingine.
watatu.
Si kuna mwingine. Una huyo.
Kuna mwingine inaitwa Mumbi. Huyo guy, Mungu nasemanga Mungu nibariki juu ya huyo msichana. Pia amenisaidia sana. Juu kama tuseme saa hii sina kitu. Ushaipata una kitu lakini mtu anakuliwa na stress ni kama ni yeye. Sasa unaona?
Like unaambia mtu kitu unapitia, yeye ndo
Huyu dem
Yeye ndo na
anashughulika.
manze Mumbi Mungu akubariki sana.
So unaambia nini watu ukichagua friends, tafuta mtu anakusaidia.
Manze.
kuwa na wale friends wenyewe you can sit down, hata si come through, you can sit down and have a goal.
Wana come through.
Kama saa ile mi unahitaji this camera ama a certain type, maybe we upgrade.
Manze.
So tutaketi chini to analyze like is how we'll do it, tutai achieve aje hivyo. Si wale every time you are making a plan ya kwenda sherehe, kwenda mahali, no. Hiyo haikusaidii in life.
Sherehe. Sherehe.
Yes, sherehe once in a while ni sawa. Lakini si every time we sit down we are discussing about pombe, wasichana.
Mnaongelelea kwenda kulewa.
You see?
But pia kuna watu unapata
Hapo kwa wasichana kwanza.
na nini.
Hiyo acha ni name mdiscuss juu mimi ni msichana. So
So I guess pia kuna watu unapitia vitu, unapata mtu anajinyonga. Unapata mtu anajiua juu ya depression. As in, mi naambia watu usikue nini kunyamazia kitu unapitia. Tafuta mtu, open up, tafuta solution.
hiyo inafaa kuwe a topic at its own
Kujiua si solution.
Lakini
about mental health. Juu kwanza kama umepitia something, una kitu una relate. Mimi by the way, si eti kujiua.
Unaweza jiua.
Unaona the last
nikiweza kupata naweza kupiga.
kutoka October, November.
Umpate amekufa.
Hapana, nimpate hata na nini kakamba hapo naweza kupiga.
Unaona mimi by the way I've gone through the worst, the last few months, October, November, December, January. Juu ile umelose kazi, you have a baby you have to take care of, so haujui where to start. Umezoea kila kitu. Unaona ile umezoea kupata things easily. Ile mam nataka hii, shika. Umetoka shule umeingia job direct. After 5 years unakuja unaambiwa job imeisha. Unaona sasa you have to figure things out like where to start.
Peke yako.
So hapo by the way I went through a struggle, lakini
Utapata amekuwa mkubwa akwambia madhusi niambie. Na vile unaona.
my friend came through by the
Hapo ndo marafiki wanasaidia.
huyo him. Ha. He came through.
Huyu huyu, huyu
Ameni support by the way.
Tumjue, tumtembelee, tumsurprise.
kijana huyu.
Huyo tunafaa.
Tutamtembelea, si ndio?
God bless me for this man.
Tutamtembelea.
Yes, we will by the way.
Sawa.
When time is right, mtammeet.
Tukikosa kukuja kwako ujue si wewe.
No, unajua nimesema tu he was there, he has been there, he was there. Anajua more things zenye na struggle nazo hata kuliko my boyfriend. Umeelewa?
Kuna mwenye ako hapa yeye ni mimi anaongelea na labda hata si yeye.
Obviously huyu watu ni mtu umesema ni tumetoka kutoka 2021. So definitely atajua tu ni yeye.
Okay.
Si watu wengi mnaweza vumiliana all that long. Ulose kazi, upate mtoto, uachwe, uanze kupigana na
Hiyo nayo ni ukweli. Labda kuna wale marafiki hata kwanza wanafurahia. Sasa acha tuone.
amelose kazi sasa acha tuone venye atafanya.
Kuna watu
Alafu wanaketi chini wanakudiscuss.
Enemy of progress.
najua kwa contact list yako ama ya mtu fulani tu wanaangalia tu, acha tuone huyu.
Ataenda wapi? Ama wale kama Lemia yuko tunakudiscuss, amo kama
But
WhatsApp inafaa iwekwe in a way that itakuwa ina identify
yuko inakuletea place umetajwa.
haters ama haters.
fake friends.
Lakini
Naweza piga block mimi bana.
in life hauwezi grow bila hao haters.
Huwezi.
Huwezi. Juu kama sasa hivi imagine uko na kila mtu anakupigia makofi, go amo, go amo. Utakuwa relax ujue kila mtu ananisupport.
Nimefika.
Lakini sasa uko na mtu anajua by the way Doti atakangi nifanye hii kitu. So I'll do it ndo I feel vibaya. Umeelewa?
Sasa niko na haters.
Hauwezi kosa.
Naonanga ni kaa sina.
Ai.
Unaona kama unapendwa.
Hauwezi kosa yule mtu mmoja mwenye anajifanya anakupenda lakini ako huyu naye anajisikianga.
Watu wananipenda hapa nje.
Hawezi fanya hivi.
Lakini kuna mtu ashainiambia, kiboys kinajisikianga.
Wewe sasa.
Nikamwambia,
Unaona ni ukweli ama ni uongo?
najisikianga at some point. Unapatanga nimejisikia hadi mimi naona, yenyewe nimejisikia.
But
But kuna nini?
kuna mtu niliona ati anasema unapata pesa watu wanasema unaringa.
Mi nikipata pesa nitaringa.
Utaki nikuwe na pesa.
Mi nitaringa. Hawezi expect nime struggle mimi.
Ati nimenunua gari natoka kuwasalimia, mimi nitawapigia honi.
By the actually unaona
Ni aje?
after nimelose kazi nilienda interview fulani hapo. Aki Mungu huyu aliniuliza unataka tukufunze kazi na tukulipe bado.
Ni mkubwa.
Aki I cried.
Kwani uliambiwa una experience?
Sina experience juu obviously nilitoka KMTC nikaingia hospitali, so sikuwahi fanya kazi ingine. So mtu aliniuliza tunataka tukufunze kazi na tukulipe bado. I'm like, so wewe ulipata kazi ukiwa na experience? Ulizaliwa na hiyo experience?
Hiyo nayo ni baya. Kama hutaki kupea mtu kazi si unanyamaza tu.
Aki I felt bad.
Kuna watu roho mbaya. Kuna watu
Alafu nile amekuuliza amekushautia, I'm like, woi, mimi ni last
Tumalizie ama
nataka kunipea kazi.
born.
tuendelee?
Anyway, in life ukuwe na watu wanaweza kusupport wakati hauna na wakati uko nayo. Simple as that.
Hao marafiki mnatoa wapi?
Mungu analeta tu, like kuna ile mtu ako tu hapo for you, atuombe.
Ukuwe na wao. Tafuta. Omba. See, you pray for your friends.
Everything is prayer.
Oh yeah.
Ati Mungu nisaidie marafiki. Wenye watanipea na wakati sina na wakati.
Hebu enda ukosee uombe, uambie Mungu, Mungu nitolee hawa watu kama hawafai kuwa kwa maisha yangu.
Siwezi dea.
Alafu kuna wenye kwa relationship nilisikia mtu amesema usiombe ati kama huyu ndo the right hata wang'ang'ana hapo mumake it.
Wanatoka wote. Akuwe the right one.
Muombe akuwe ndo the right one.
Hai.
Usiombe ati Mungu akuonyeshe kama ni
Ning'ang'ane na yeye hadi akuwe right.
Si ati umng'ang'ane.
si kung'ang'ana, struggle.
Si unaambia Mungu amsaidie akuwe the right one for you.
Pray for love, pray for you.
Huwezi sema Mungu nipe, wewe achana na huyu basi nipe mwingine.
Alafu ikupea mwingine, alafu uone si yeye, uambie mbona unashinda ukisumbua Mungu, mwambie Mungu nitolee huyu nipe huyu mwingine.
Mungu mbona unanipea mwenye si yeye lakini
Na au si.
Si walisema you kiss many frogs before you meet sijui your what.
you don't question God. You know?
Hata hiyo mimi
So tukimalizia,
Tukimalizia hata watafute biashara.
no.
tafuta kitu ya kufanya na mikono yako.
Na kama uko na nini, as in, kama uko na objective, niite objective.
Utujui nini unasema?
Unataka kusema nini ndio tujue kama objective is the right
Hapana,
Sema hivyo,
word.
acha nisiweke hivyo.
sema hivyo.
Kama uko na dream, dream ni objective.
Na
Dreams ni ndoto, what you want to do ama what you want to achieve.
Kama uko na kitu unataka kuachieve na uko sure,
work tuanze.
work toward it. Like, na unaweza save. Sisemi okay, unaweza save. Lakini kama una, ai bana, maisha ni ndogo, maisha ni fupi.
Kula.
Fanya vile
Utataka na
utataka na pesa yako.
Unaambia nini?
Ha? Find something to do na mikono yako. Kila siku weka Mungu mbele.
Hauoni kama kuna watu wana mikono wanatuwatch?
Guy, unafanya
Sa Mungu anabariki kitu ya mikono yako.
No, ilikuwa like si ni tafuta a skill.
Find something to do.
Si lazima uweke mikono. Like kitu naweza kulia tu.
stand kwa shetani juu yenu.
Hiyo ilikuwa by the way.
Na wewe unasema
Mi naweza ambia watu, we live each day at a time. Kaa tu kila siku tu.
kesho itajirudia.
Si hata tunaambianga mtu give me a daily bread.
Kesho ukijua Mungu ashakuprovidea. So usijue ati ndo ufikie mtu mwingine. Do what you can at that moment.
Na usikopi.
Usikopi.
Unaweza copy. Hey, mimi kama we feel like kupiga picha kama Lemi ndo itakusaidia, you just do it.
Usijifananishe.
Bora ujue kitu customers wa Lemi hawezi kuwa wako. Na kitu Mungu ameblessia Lemi, it can't be yours. So usilalie bahati ya mwenzio mlango wazi.
Unajua shida ni unaweza jifananisha na upendi hiyo kazi.
Sasa itafail tu.
Unaona mtu kama Lemi ana earn mambo na kupiga picha na mambo na videography.
Ama tuone umebake keki umeuza sana, tuko hapo na maoven
Inaanza kunkuna nini?
Niseme walai, yani keki inaweza mfanya hivi walai.
ndio tuko na pesa.
Wacha niingie hapo napika mavitu hapo hata hazieleweki, keki na kaugali.
Alafu unakuwa disappointed. Jua ujui huyu mtu akifanya hii kitu alianzia wapi ndo akafika hapa, then kila kitu una pace yake.
Manze.
True.
Unajua nimenyolewa?
Sasa umenyolewa ama ni kofia imelalisha nywele?
Nimenyolewa, hujaona?
Wapi?
Oh, hapa.
Eh.
Sasa hapa side peke yake.
Yes, nimenyoa.
Difference ni zi.
Guza usikie. Nimenyoa lakini.
Asikie nini?
Eh?
Niko royal na bwanangu.
Nimenyoa, nimenyoa, nimenyoa.
Huh?
Mbona unashtuka?
Nakwambia amua guza.
Aguze nini?
Bwana, ni bwana ama ni him?
No, see him.
Im
See him.
Si bwanako ni him bado.
Mm-hmm.
Ah!
ni babe.
Bwanako si him, ni she.
Si bwana, by the way, bwana ni jina nini complicated sana.
Guza nywele.
Mbona uniekelee nimeolewa?
Siguze nywele.
Ndo ifanyike nini?
Zi. Do.
Siguze nywele usikie.
Alafu ai.
Ni ngumu.
Achana niachane nayo.
Lakini nimenyoa. Unajua
Nimeona umenyoa huku by the side.
Ule bwana nani unyoe na madhe?
hakuna, mahali ananiambia ninyoe.
Haizi kushow.
Hapana. Si nywele?
Ni dema isikuwa ni dema alikwambia by the way unaweza trim.
Hapana.
Ni dem.
Ni
Mi demu hawezi ni control.
Hawezi kwambia.
Bana, aje. Mimi nilikaa hivi nikaona, by the way naweza nikinyolewa hapa chini naweza kaa fiti. Na hadi nyinyi mnaona.
lakini haina difference.
Sikai fiti.
Haina, kuna lingananga hadi na shape ya kichwa.
We are out, manze. Tuonane next episode, episode 6. Kwaherini kabisa.
See you guys in the next episode.
Tumemaliza.
Subscribe.
And share.
Cheer.
And comment.
Share. Ati nini kwenda wewe?
So unaenda.